Kwa majina naitwa Batuli Kisaya, ni msemaji wa kundi la Friends of Batuli. Leo kama kikundi tumekuja hapa kwa rafiki yetu Bi Katerina John kuja kumuona. Tulikutana naye katika harakati ya tarehe 20 ambaye tulikuwa tunasaidia watoto wenye mazingira magumu pamoja na watoto yatima. Tulipokutana naye tulimuona alikuwa ana changamoto nyingi. Mojawapo ilikuwa ni changamoto ya kibaskeli, lakini pia alikuwa na changamoto ya kodi ya nyumba. Sisi kama marafiki kupitia kundi letu tulijitahidi kwa jinsi tulivyobarikiwa, tukaweza kumlipia kodi ya miezi 4 kupitia ofisi ya ustawi wa jamii. Lakini baada ya wiki moja kundi kama kundi limejitahidi, limepata baskeli kama unavyoiona. Tumeona sasa leo tufike katika ofisi za ustawi wa jamii ili tuweze kumkabidhi baskeli aweze kutembelea na aweze kufanya biashara zake ndogo ndogo. Lakini pamoja na hilo, ndani ya kundi letu kuna rafiki pia amejitolea kumuongezea mtaji wa shilingi 50,000 ili aweze kusukuma biashara yake.
Ya, majina yangu naitwa Yesaya Mkwaju, ni mwenyekiti wa Friends of Batuli. Ya kwanza, kauli mbiu yetu ya kundi letu linasema saidia jamii kadiri ulivyobarikiwa. Sisi Friends of Batuli sio kwamba tuna pesa sana au tuna uwezo sana. Ni kiasi kidogo kile ambacho tumejaliwa ndicho tunachosaidia wale wasiojiweza. Tunasaidia watu mbalimbali. Huwa ni kawaida yetu kusaidia jamii, haswa wanaoishi mazingira magumu, watoto yatima na hata wajane. Hivyo naisi pia jamii inayotuzunguka, hata serikali na vikundi mbalimbali viendelee kusaidia jamii. Kuna watu wanaishi katika mazingira magumu sana, lakini kuna watu wana uwezo wa kula mpaka kulalia pesa. Sasa naomba wale wenye uwezo, hata kama ni kiasi tu, wasaidie jamii, kwa sababu kuna jamii inaishi mazingira magumu mno. Hivyo nahamasisha na naomba na watu na kikundi wengine na makundi mbalimbali ya Kikristo, ya Kiislamu, dini mbalimbali, ya kiserikali, hata NGOs wasaidie jamii, kwa sababu na jamii inateseka sana sana sana. Asante.
Kwa jina naitwa Nivoneia Kikao, mimi ni afisa ustawi wa jamii katika jiji la Arusha. Mimi napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya halmashauri ya jiji kwa watu mbalimbali, hasa katika kwa kundi hili ambao wamejitoa kumsaidia huyu mama ambaye ni mlemavu. Ninatoa wito kwa jamii nzima kwamba pale ambapo kuna watu wenye changamoto za namna mbalimbali kama vile walemavu waweze kuwaibua, kwa sababu kuna walemavu wengi na watu wengine wenye matatizo mbalimbali ambao wako katika jamii ambao bado hawajaibuliwa wala hawajafahamika, kwa hiyo wanashindwa kupata huduma. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa jamii nzima kwamba waweze kuwaibua watu wenye changamoto za namna mbalimbali ili waweze kupatiwa misaada.
Ya kuongezea mtaji pale sokoni dada alipotembelea. Kwa hiyo imeongezewa na rafiki mwingine na mwingine imefika 70,000. Kwa hiyo ni 70,000 umepewa kuongezea nini mtaji wako, sawa? Na kibaskeli chako hichi hapa. Lakini pamoja na baskeli na mtaji tumeahidi, huyu ni mtoto wake marafiki. Huyu mtoto wake anasoma darasa la 5, yuko shule ya Ukombozi. Lakini pia alikuwa anatuomba tuendelee kuguswa, kama anahitaji wa daftari, anahitaji ya uniform, basi tuendelee kumsupport. Lakini pia ameomba sisi kama Friends of Batuli tusimsahau, akifika darasa la 7 tumwangalie namna ya kumsupport, kwa sababu yuko na mama yake peke yake, hana baba. Baba alisha, yani walikata mawasiliano kwa muda mrefu, kwa hiyo ni masuala ya ndani zaidi. Kwa hiyo marafiki ametuomba tuendelee kuwa rafiki kwa ajili ya kumsupport mtoto wake pamoja na kuangalia utaratibu wake. Lakini pia ametuomba tuwe wateja kwa sababu anatengeneza viatu. Huna hata sample tu tuwaonyeshe. Kalete vile anapotengeneza mama. Anatengeneza viatu hivi vya kike ambavyo vya shanga.
Za Kimasai.
Kwa hiyo sisi kama marafiki ameomba tuwe wateja kwa ajili ya kununua vile viatu aweze kulipa kodi ya nyumba. Lakini pia tumtafutie na wateja wengine. Na pia pale Kilombero ana kijiwe chake anauza viazi. Kwa hiyo na sisi tukipita sokoni kufanya shughuli zetu tumpitie tununue pale ili sasa maisha yawe rahisi kwake, apate ule unafuu nini wa maisha. Na sisi dada Katerina kama marafiki tunakuahidi hatutakuacha. Hivi ndo anavyovitengeneza, alafu akimaliza anabandika kwenye yale kama malapa vile viatu vya ngozi anavishonea pale. Kwa hiyo viko rembo tofauti tofauti, vinaitwa culture. Kwa hiyo tutakuwa wateja sisi Friends of Batuli, lakini pia nilimwahidi tutamtafutia wateja tofauti tofauti ili sasa lile swala la kodi awe anajimudu kulipa, isiyo kwamba ni anaombaomba tena, si ndio? Sisi tuko pamoja na wewe, tutakuja kununua viatu, tutakupitia Kilombero, lakini tumeahidi huyu mtoto wetu tutakuwa naye, anasoma shule ya msingi Ukombozi darasa la 5.
Tutaendelea kusapotiana. Haya. Sawa.
Kwa jina naitwa Katerina Juma. Nashukuru sana kwa msaada wenu ambao mlioniletea baskeli na kuniongezea mtaji kidogo. Nashukuru sana. Kazi yangu mimi nafanya nashona shanga za nani viatu vya shanga, na pale Kilombero na kijiwe changu nauza viazi na vitunguu. Ndio mtaji wangu, nafanya kazi yangu.
Mtaji wako ni kama kiasi gani?
Ni kama gunia 2 ya viazi.
Sauti.
Na mtaji kama gunia 2 ya viazi.
Kwa hiyo leo ongeza itakuboost vipi sasa kwenye mtaji wako wa biashara?
Kwa kufanyeje?
Kwa kwenda kuongeza, yani kwa mfano kama unauza.
Yaani mimi kwa kweli, yani msaada wa kukaa nasubiria kwa kuomba, nikaona haitafaa na haitaniletea maendeleo. Ndio maana nikaamua kufanyaje kutafuta mtaji na mimi niwe na mtaji wangu ili nijiendeleze kimaisha.
Unazungumziaje msaada uliopata kwa siku ya leo?
Huu msaada niliopata kwa siku ya leo nashukuru sana, maana itanisaidia sana kama baskeli kwa pale niko kazini kwangu itanisaidia.
Kuna mtu mwingine ambaye amekuona labda ameguswa na wewe, ni mahitaji gani ambayo unahisi mtu akikusaidia au utaendelea kushukuru?
Labda mtoto ningeomba labda muweze kunisaidia, yani mtu yoyote atakayeguswa aweze kunisaidia kuhusu mtoto. Hata labda ningepata mfadhili hivi wa mtoto ningeshukuru sana nalo pia.
Amchukue au amsomeshe?
Hata akimsomesha sawa, au akipata shule hizi za boarding akimweka naye inakuwa ni vizuri sana zaidi.
Kwa mtu anayependa bidhaa zako, tunakupa nafasi ya kutambulisha bidhaa zako na mawasiliano yako ili watu watakaopenda kuja
Naziona.
kuungisha au kununua bidhaa zako iwe rahisi sana kukupata.
Yes.
Yaani mtu ambaye anayependa bidhaa vyangu akishaviona, na nitataja namba zangu za simu ili aweze kunitafuta mahali ambapo nilipo.
Na zitaje?
Namba zangu za simu ni 0752 69 51 60. Ndio namba zangu.
Neno lako la shukrani kwa Friends of Batuli ni lipi kwa wanakikundi hao ambao wamekuja kukutizama siku hii?
Mungu yangu, yani nashukuru sana kwa Batuli amenisaidia sana, na bado yani watu wanaendelea tu kunisaidia, na naomba zaidi yani watu atakayeguswa aendelee kunisaidia.
Asante.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.